Tribalism ni kitu inakuanga ndani ya mtu.
Everybody wants to get favored.
Hello, hello, good people. Welcome to another episode ya Vibes Mtaani. My name is Maria Jones. Na leo tuko hapa Green Park Terminus. Tunataka kusikia maoni ya watu about NCIC's proposal to rename counties that have ethnic names. Counties like Embu, Turkana na Tharaka Nithi. Wacha tuongee na hao wasee tusikie wanakubali hii maneno ama ni aje. Let's go. Kuna hii proposal by NCIC to rename counties that bear ethnic names. Counties like Turkana, Meru, Tharaka Nithi in a bid to lower tribalism. Do you think this move by NCIC is effective?
Mimi si support.
That one cannot work. Discrimination is like a disease.
Tribalism hata si mambo ya jina ya county ama. Tribalism ni kitu inakuanga ndani ya mtu. Like mtu kama anachukia tribe fulani, anaichukia tu. Hata si lazima asikie jina.
We were born, we found those names there. The people who are going to born again, they are going to find those names there. Why do you change them?
Ukiangalia hata Nairobi, jina ya Kimasai namaanisha cold water, sijui kitu kaa hiyo. Majina hiyo, majina hizi zuia tribalism ama.
Na according to you, wewe unaona ni nini huchangia tribalism in counties?
Ni politics.
Siasa, mtu sasa atakuwa anasimama na watu wake, ndio watu tu wakae. Unaweza chukua watu wako na mfanye kazi kama kivyenu.
Tafutia tu vijana job, hawananga hizo tribalism. Kama job tu ikiwe tu sawa, equals on merit, itakuwa sawa tu. Tribalism itaisha.
We are 43 tribes. Each tribe, let's say that each tribe produce 10 people, 10 people, 10 people. You are reducing tribalism. But you can just take just one tribe at only one line, and this you say that you are fighting corruption. You are not fighting corruption, anything, or tribalism. Are you getting it? And that's a fact.
Okay. Thank you so much.